Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuingiza siku nyingine tena. Leo nataka tuzungumzie kuhusu uaminifu. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Mara nyingi watu wengi wamesafiri lakini wameishia njiani, hawajafika safari zao. Wengi utakuta mpaka leo hawajaabudu, hawajafanya kitu kingine chochote. Lakini kabla hatujaenda ndani zaidi, ngoja tukamshukuru Mungu, alafu tuanze kunena ili neno la Mungu. Baba wa utukufu, mfalme wa milele, Mungu unayeishi, wewe ambaye umetuingiza tena katika siku ya leo ili tusimame machoni pako na kuelezea ndugu zetu juu ya uaminifu ambao unaotokana na imani hii ambayo tuliyokuwa nayo. Asante Mtakatifu wa Israeli, naomba Roho Mtakatifu akaendelea kuonekana akitufunika mahali hapa tutakapokwenda kuliangalia hili neno, likaleta uzima, likauishe nafsi zetu. Humkini msikilizaji atakayekwenda kusikia akapate kuona sababu ya kusimama katika uaminifu huo. Siku zote Mungu unatazama kuona jinsi mtu huyu anavyoendelea katika maisha ya kukutegemea wewe. Lakini wengine wamekatisha njiani, wameacha kukutegemea, wengine wamekata tamaa, wengine wamekufa moyo, wengine wamefadhaishwa, wengine wamerudishwa nyuma kwa hili na lile. Lakini Baba, siku ya leo neno hili Bwana ukaliuishe ili ikafanye kazi ndani ya mioyo yetu. Asante Mtakatifu wa Israeli, kwa sababu kuna faida kukaa na wewe Mungu uliye hai. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Hebu tukaangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi: usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe siku 10, nanyi mjaribiwe katika siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Mungu anapotuangalia katika maisha yetu, anataka tusimame kwenye uaminifu. Hakuna mtu ambaye atapenda kudanganywa. Hakuna mtu ambaye au mzazi anayependa kuona mtoto wake anakuwa muongo. Lengo la wazazi kuwapa maadili mazuri watoto wao, kuwafundisha watoto wao na kukaa nao na kuwaasa watoto wao. Lengo lao ni kuwafanya watoto wao wao waaminifu. Uaminifu ndio unaomjengea mtu kuwa na sifa njema. Mungu ni zaidi sana tunaposimama kwenye hii imani. Imani yetu inakutana na vitu vya aina mbalimbali. Imani yetu inakumbana na vipingamizi vya aina mbalimbali. Imani yetu inakutana na magonjwa ya aina mbalimbali. Maana vile vitu ambavyo vinajaribu kuondoa msingi wa imani yetu, hayo ndio magonjwa yaliyo ndani ya imani. Lakini Mungu anasema huyo shetani, angalia, huyo shetani atawachukua baadhi yenu, sio wote, atawachukua baadhi yenu na kuwatupa gerezani siku 10 ili mjaribiwe. Lakini anasema uwe mwaminifu hata kufa, hata kule gerezani uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hebu tukaangalie kwa uchache. Tumwangalie Danieli. Danieli mpaka tundu la simba linafunguliwa, anatumbukizwa Danieli. Wale watu wakafikiria kwamba Danieli atagairi, Danieli atavunjika moyo, lakini akasema kama ni kufa nife na mkono wa Mungu, sio nje ya hapo. Akatumbukizwa lile tundu la simba na mlango ukafungwa, akakaa kule masaa sijui kama 18 au masaa 12 tunayoyajua leo, maana kama alimtumbukiza saa 12 mpaka saa 12 kesho ilikuwa ni masaa 12. Lakini alikaa, alidumu kule, na mfalme hakuamini kwamba Danieli ameachwa wazi. Maana asubuhi alipofika akasema, Danieli, ndio cha kwanza kuuliza, Danieli, umekuwa hai? Danieli akasemaje? Akasema ya kwamba Mungu wangu ameyafunga makanyo ya hawa simba kwa sababu sikuwa na hatia kwako mfalme wala kwa Mungu. Kumbe imani hii kama inasimama kwenye msingi wa uaminifu, hata kama utapita huko gerezani, gerezani sio shuti uende Kipule, gerezani sio shuti uende Ukonga, hapana. Yale mateso unayoyapitia ni kama nusu gereza. Vile vitu unavyokutana navyo ni gereza. Shetani anakusukumia hivyo. Kama ni magonjwa, unaona magonjwa hayatibiki.
Kama ni dhiki, unaona ya kwamba wewe ni kama mtu ambaye ulioachwa, huna msaada, umekataliwa, inawezekana umevunjwa moyo, umefadhaishwa, umepita mahali pagumu, halafu hata mtu wa kukufariji hakuna. Hakuna mtu aliyo karibu na wewe, hakuna mtu anayekusaidia. Unasikia huzuni moyoni, unasema nani anisaidie? Lakini Mungu leo anasema ya kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Kila unakopita, kila linalokupata, Mungu anakuangalia. Je, unajua kwamba wewe umetengenezwa na Mungu? Unajua kwamba maisha yako Mungu anayaangalia? Unajua hata uhai ulio nao Mungu anausimamia? Hata katika msingi huo, maana unaposema mimi ninamjua Mungu, mimi nampenda Mungu, hicho ndio kipimo cha Mungu. Je, hata unapopita katika hili utamwamini Mungu? Hautabadilika kwenda kwa waganga ya kienyeji? Je, linapotokea hili mtu akikwambia kwamba unajua hapa ukitaka hili liishe toa rushwa, unajua hapa ukitaka hili liishe mganga fulani anajua, unajua hapa mtu fulani maarufu sana ana uwezo wa kulisimamia hili. Hiyo yote ni vishawishi au ni magonjwa au ni homa zinazoanza kunyemelea imani. Pale unapokiuka kidogo tayari umeshaiuza imani yako. Lakini Mungu anachosema uwe mwaminifu. Mungu anachohitaji kwako ni uaminifu. Mungu hahitaji kwako mali ulio nayo. Mungu hahitaji kwako usomi ulio nao. Mungu hahitaji kwako elimu ulio nayo. Hahitaji familia ulio nayo, ukubwa wa mashamba ulio nao, wingi wa mali ulizo nazo, sijui ubora wa magari ulio nayo. Mungu hahitaji hayo. Mungu anahitaji kile kilicho ndani yako, ule uaminifu. Anasema, je, utakuwa mwaminifu? Wewe hujaona mtu leo hivi anamsaliti mke wake? Hujaona leo hivi anamsaliti mume wake? Hujaona leo hivi mtoto anaua baba yake, anaiba mali, hata roho ya huruma hana, anakwenda anamuua hivi, anamwangamiza hivi hivi. Ni roho ya unyama, ya ukatili, ambayo hiyo Mungu hawezi kuipenda. Hawezi kuipenda na wala hata itazamia ione. Inawezekana hata wewe umekata tamaa unapoona hili na hili linatokea. Inawezekana hata uliokashirikiana nao katika misaada mbalimbali leo wamekukimbia, wamekuacha peke yako. Bado unatamani, wakati mwingine hata unasema afadhali ningelikufa kuliko dhiki inayoipata. Maana ulikuwa maarufu sana, ulikuwa na uwezo mkubwa, leo umeshuka mpaka chini kabisa. Aibu ile unaanza kuitathmini, watakaponiona itakuwaje? Watu watakaponiuliza itakuwaje? Wanaonitazama wananielewaje? Hapana, usikate tamaa, usipate tamaa. Kuna kuanguka na kuna kuinuka tena. Maisha yanaendelea, uhai unaendelea. Hajakunyang'anya akili, hajakunyang'anya nguvu, hajakunyang'anya maarifa. Bado una Mungu aliye hai, anaye uwezo wa kukuinua akakusaulisha hata hapo. Hebu tumwangalie Ayubu. Ayubu ulifika wakati mpaka rafiki zake wakamlaumu. Ayubu ukafika wakati mpaka mtu aliyo karibu naye shetani akampitia yeye kumtumia mke wake, akamwambia mkufuru Mungu ukafe. Lakini sikiliza maneno ya Ayubu, mtu mwenye imani, akamwambia tupokee mema tu tusipokee na mabaya. Unaona, akamwambia wewe unanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Ayubu alimjua Mungu na alisimama kwenye uaminifu wake hata kufa. Kitu kilichotokea unakijua. Ayubu wakati walipoendelea kumsonga na kumsumbua, hebu kafungua Ayubu sura ya 16 mstari wa 19. Ayubu anakiri, anasema kwamba hata sasa ninajua shahidi wangu yuko juu na yeye atakaye nidhamini yuko mbinguni. Ayubu anasimama, anamjua Mungu aliye hai, na anasema kwamba pamoja na hayo yote ninayekutana nayo, lakini huyo aliyojua ananiona atanidhamini tu. Tunakwenda kuangalia mwisho wa Ayubu, ulikuwa mzuri sana. Mfalme Hezekia aliongezwa miaka 15, lakini Ayubu aliongezwa miaka 140. Miaka 140. Yaani ya ziada. Sijui wewe katika maisha yako utafikia hata miaka 100, sijui. Hebu jipime, sijui. Na msingi wa maisha yako ukoje, sijui. Lakini Ayubu miaka 140. Tena anasema na alipata watoto wazuri kuliko hata aliowazaa kwanza. Ni kwa sababu gani? Kwa ajili ya ile roho ya uaminifu. Akakusudia niwe mwaminifu hata kufa. Sio Danieli tu, lakini tunakuta hata kina Meshach, Shadrach na Abednego. Anasema wakakamatwa, wakatiwa kwenye tanuri la moto. Tena akaongeza, liongezwe mara 7. Lakini cha kushangaza, unakuja kukuta watoto wa Mungu, watu wenye msingi wa Mungu, waliomwamini Mungu, waliokubali maisha yao potee kwa ajili ya Mungu, Wakaonekana wanatembea kwenye ile tanuri la moto, tena sio wao tu, na huyo Yesu wao waliokuwa wanamwamini akaonekana mle ndani. Mfalme anasema, mbona ninashangaa tuliwatupa watatu, leo tunawaona wanne. Tena yule wanne anaonekana ni kama ana roho ya miungu ndani yake. Sasa ili ujue kwamba kwenye mateso yako Mungu yuko hapo hapo, ona kilichofanyika. Baada ya kuwatoa akina Dani, akina Meshaki, walitoka wale watatu tu, yule wanne hawakumuona, akapotea kuonekana. Ni kwa sababu gani? Mungu mwenyewe anakuwa katika uwepo wake. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa. Hayo majaribu hayatakosa, yatakuja. Na hicho ndio kipimo kinachokupima wewe juu ya uaminifu wako juu ya Mungu. Hicho ndio kipimo. Hilo ndio daraja. Ile ndio mizani inayekaa kukupima kati ya wewe na imani yako. Je, wewe unaamini katika yote yanayotokea? Inawezekana kabisa wakati mwingine hata wazazi wanaweza wakakukataa, lakini Mungu hawezi kukukataa. Alafu ukitaka kujua vizuri, sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Unajua Mungu ni bwana mipango sana. Wazazi wetu wametulea mpaka miaka 18. Tulipofikia miaka 18, wazazi wetu wakaamini kwamba huyu mtu ana uwezo wa kujitosheleza, wakatuacha. Lakini ona mpango wa Mungu, akaandaa viongozi wachungaji wa kutulea, wa kuendeleza kutulea. Alafu wao kwa taarifa wanatulea mpaka hatima yetu ya mwisho ya kumaliza chini ya jua. Wanatulea hao. Kama wewe uamini, hebu sikiliza kinachotokea. Ukisha kufa tu, siku utakaye kufa au siku atakaye kufa yoyote ndugu yako, ona kinachotokea. Baba mzazi yuko pale, mama yuko pale, na nyinyi ndugu mko pale, lakini anasema tunamsubiri kiongozi wake wa dini, tunamngojea yeye, yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Hapa ndipo nilipokuja kukuta kumbe ingewezekana hata wosia tungeandika wosia mbili. Wosia ya kwanza wangeandika wazazi wanavyomjua huyo mtoto mpaka walipokamwachia, na wosia ya pili aiandike mchungaji kutoka alipompokea na mambo aliyoyafanya kanisani. Maana wengine walijitoa kabisa kwenye imani zao, walijitoa. Ikiwa kwenye dini yako alishajitoa, zile sijui coach kanisani alileta yeye, sijui vitu vya aina mbalimbali, lakini hatupi sifa yoyote, hatujengei uzito wowote, hatuwapi imani hata wengine wanaofuata, hatuwajengei msingi wa kuwafariji kuona kwamba hata kazi zao zinaonekana. Mimi nikasema hapa ni msingi mzuri kuweka wosia mbili. Wakishamaliza wasifu ule, wakishamaliza wazazi au serikali, basi viongozi wa dini wapewe nafasi ya kusoma wasifu kwa ajili ya huyu mtu tangia amini na jinsi alivyomaliza kazi yake, mambo aliyoyafanya. Haya yatajenga sana na ataleta uzito mkubwa kwa wanaobakia. Tunamuona mtu mmoja huyu aliyokasomewa wasifu, huyu Dorcas. Baada ya kufa Dorcas, wale wamama wakasema, unaona alivyofanya Dorcas, au kuelezea wasifu Dorcas alizaliwa wapi, ilikuwaje? Hapa tunaona mpango wa kiimani kabisa. Asema mavazi alitushonea Dorcas, alifanya hivi Dorcas, alifanya hivi Dorcas. Ina maana waliona pengo la Dorcas bado ni kubwa, linahitajika. Mungu akaruhusu tu wamuombee Dorcas, akafufuka, akaendelea na maisha. Sasa huu ni msingi mzuri sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa, rekodi yako iko pale pale kwa Mungu. Kwa hiyo hebu tukaangalie kipengele kingine, sura ya kwanza Ufunuo na mstari wa 17. Kuna kitu kimoja Mungu anaongea hapa. Mstari wa 17 Mungu anasema, nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Ina maana huyu Mungu anasema ni wa kwanza na wa mwisho. Hebu tilia uzito mtu anapokuambia mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Unajua Mungu hakuumbwa kama alivyoumbwa mwanadamu. Na Mungu hahitaji msaada kama mwanadamu, kwa sababu Mungu atawaliwi na mazingira. Yeye ndiye aliyevifanya vitu vyote. Kwa hiyo hata unapokuwa kwenye mateso ya aina mbalimbali, Mungu anakuona. Unapokuwa kwenye shida mbalimbali, Mungu anakuona. Huyu anamwambia usiogope, na hata wewe Mungu anakuambia usiogope. Hayo ulio nayo sasa usiogope. Hayo yanayokukabili usiogope. Umepitia misukosuko ya aina gani usijali, kwa sababu mkono wa Mungu uko hai.
Yeye ndio aliyokuumba, yeye ndio aliyokuuluku. Hebu angalia kwanza mfano mmoja, jinsi wanadamu wanavyojishughulisha na Mungu alivyofanya. Tunaona mtoto mchanga anapozaliwa amekaa miezi 9 na siku 14 kwenye tumbo la mama yake, na anatoka kula akiwa mzuri, akiwa nadhifu, wala hana irizi yoyote, wala hana chale lolote. Lakini cha ajabu, mtoto akishafika duniani tumeshaanza kumtafutia mazagazaga ambayo yanamletea mpaka wakati mwingine magonjwa. Irizi, mchale, sijui kumfukizia mauvumba, sijui nini. Mnamtwika vitu vingi. Hatutaki kujiuliza kwa nini Mungu kule alimwacha kuwa huru vile vile. Sisi tunaanza kumweka kwenye makongo ambayo hata Mungu hawezi kuyavumilia. Ndio maana Mungu anapoona sasa kumekuwa usumbufu, anaamua kutuachia mwenyewe. Anaamua kutuachia mwenyewe. Je, mtoto wako hana irizi hapo alipo? Mtoto wako hapo alipo hana chale? Mtoto wako je, hujamsajili kwa mganga kienyeji fulani, alafu ukasema mganga wako ndio yule pale? Lakini mbona amelindwa kule miezi 9 na siku 14? Ilikuwa inapelekwa nini kule? Kule ilikuwa inapelekea machungwa, ilikuwa inapelekea mapapai, maji, maziwa. Mama anaendelea kunenepa na mtoto ananenepa mpaka ametoka amekuwa mzuri. Jamani, miezi 3 mtoto ananyonya maziwa, hanyauki. Hebu ujiulize tu, hanyauki, hahitaji msaada mwingine wowote. Hataki maji wala dona wala nini wala supu, yeye anakunywa maziwa tu. Lakini mtoto anaendelea mpaka baadaye mama anasema jamani, mtoto huyu ananizidi, mtoto huyu ananishinda. Nini? Anakuambia ana kilo nyingi kweli, mpaka bega hili inauma hili. Maziwa tu. Sasa sikiliza, we unywe maziwa, mtu mzima unywe maziwa uone kama unywe maziwa tu kila siku uone mwisho utaharisha. Kwa sababu gani? Vipo vitu ulivyopakia mwilini mwako havina uhusiano na Mungu. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaamua kutuacha tuwe peke yetu, ijapokuwa alituambia tunapoingia kwenye mateso, tunapoingia kwenye migogoro fulani, tunapoingia kwenye udhia fulani, anasema kwamba tusiogope, tuwe waaminifu hata kufa. Ndicho alichokisema hapa, anamwambia usiogope, mimi niko pamoja na wewe, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Ina maana Mungu anajua maisha yako ya kwanza, anajua mpaka maisha yako yatakapoishia. Ndio tafsiri yake, wa kwanza na wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Ina maana wewe kwenye nyumba yako unajua, ukiangalia kwenye kona hii ya nyumba mpaka kwenye kona hii ya nyumba unaiona wazi jinsi ilivyo. Ndivyo Mungu anavyotuangalia katika maisha yetu. Ukisoma Isaya anasema nimekuchora katika kitanga cha mikono yangu, Isaya 54, na kuta zako ziko mbele yangu daima. Ina maana sisi tumekuwa kama visesere ambavyo mtoto anavichukuaga, kikatuni fulani hivi kiko mikononi mwake Mungu hivi. Jinsi tunavyojishughulisha sisi, tunajitutumua migongo na nini, Mungu anaangalia tu, alafu baadaye anasema ungejijua. Unaona? Ungejijua. Hebu tafuta uso wa Mungu. Acha kujitafutia mambo yako wewe mwenyewe. Yatakapofika sehemu ya Kigoma yatakushinda, huna kwa kupeleka. Maana hayo Mungu hana uhusiano nayo. Hata kama unaingia kwenye matatizo yoyote, usiende kwa mganga kienyeji anakudanganya. Hata kama unaingia kwenye misukosuko yoyote, usiende kwenye kupiga ramli unakudanganya. Usijisajili huko. Usijisajili huko, hakuna uhai, hakuna uzima, hakuna ulinzi. Mungu amesema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Ngoja tuangalie kipengele kingine kidogo. Waebrania sura ya 10 na mstari wa 38. Tuangalie unasemaje. Mungu anasemaje hapa? Sura ya 10 na mstari wa 38. Mungu anasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mungu anasema mwenye haki wake ataishi kwa imani. Ile hali ya kukata tamaa, ile hali ya kusema nifanye nisifanye, je, ni kazi hapa nilipo au nilegeze? Mungu anasema hana furaha na wewe. Mara nusu kwa mganga wa kienyeji, nusu umekwenda kwenye maombi, nusu irizi, nusu umekunywa yale maji wanaetia rangi nyekundu wanaendekea wanasema kombe, umekunywa hayo. Nusu umekunywa mamiti walioweka kwenye chupa. Jamani, hebu nikuulize tu katika akili ya kawaida tu. We mti umeshindwa kujitetea wenyewe kule porini, jamaa kachimba kakuwekea kwenye maji na kuambia unywe. Kule porini umeshindwa kujitetea wenyewe, utakulinda wewe? Au buyu, kibuyu kimeshindwa kujitetea chenyewe kule, kimechumwa, kikatobolewa, kikawekwa na mfuniko, adhabu yoyote, alafu itakuja kukusaidia wewe? Hapana, lazima ufike sehemu umuogope Mungu aliye hai, uogope uwepo wa Mungu.
Mungu anakuangalia, maana hapa anasema kwamba yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Kwa nini usiwe na hofu ya Mungu hata kidogo? Hebu una sababu kuwa hofu ya Mungu. Ndio maana tunakuambia kwamba muamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unajua alichokifanya Yesu Kristo? Yeye, Biblia inasema hivyo katika Isaya 53, anasema mstari wa kuanzia wa 4 mpaka wa 5. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake Kristo, na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Yaani ni kama vile mama amemtafutia yaya mtoto nyumbani mwake. Kwa hiyo mtoto anakuwa huru, atacheza atakakocheza, yeye haulizi mambo ya chakula, haulizi mambo ya kuoga, haulizi mambo ya kuvaa nguo chafu, haulizi kufua, maana yuko mtu anayesimama. Ndicho alichokifanya Mungu kwetu sisi. Amemtoa Yesu Kristo badala ya sisi kujishughulisha na vitu vingi. Leo Mungu akubali sadaka ya wanyama, Mungu anaikubali sadaka ya roho yako. Sadaka ya roho yako. Biblia inasema, tumalizie kwa neno hili, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Fungua moyo wako leo, mpe Yesu Kristo maisha yako ayatawale, ili ufanyike kuwa mtoto wa Mungu. Ufanyike kuwa mtoto wa Mungu. Hapo ndipo utakapomwona Mungu anajishughulisha na mambo yako, si nje ya hapo. Hata kama utakachobebanisha chochote kile ili kumshawishi Mungu. Unajua mimi wakati mwingine nashindaga kuelewa. Huyu mtu amekufa kwenye wizi, lakini tunamshawishi Mungu, mweke mahali pema peponi. Hapa Mungu amesema hivi, yeye ni Alfa na Omega, yani wa kwanza na wa mwisho. Anajua maisha yako mpaka yatakavyoishia, anayajua. Sasa wewe unashawishi kwa lugha gani? Unampigia bajeti Mungu? Hakuna. Hakuna. Tengeneza ukiwa hai. Kuna mtu mmoja akasema ujiswalie kabla hawajakuswalia. Tengeneza ukiwa hai. Kama usemi upo kwako halali, basi na mimi nakwambia hivi, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, utapata usalama. Ngoja niombe kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, mfalme wa milele, nilikuwa naongea na baba huyu na mama huyu kwa habari ya kuwa mwaminifu hata kufa. Ni mambo mengi kweli tunakutana nayo yanayokatisha tamaa, yanayovunja moyo. Wengine mkini wamelala, wamejikuta wamekaa makaburini. Wengine wamelala hawajapata usingizi, umepaa. Wengine wamesumbuliwa na mandoto mabaya, majinamizi. Lakini kwenye hatima ya mwisho, baada ya kukualika wewe, wamekwenda kuangukia mikononi mwa waganga ya kienyeji. Baba, naomba uwafungue hawa watu, uwasaidie, wajue kwamba kuishi kwao ni wewe ndio uliowanusuru. Wajue kwamba maisha yao wewe ndio muendeshaji. Wajue kwamba uhai wao uko mikononi mwako. Uwasaidie wakujue wewe Mungu wa kweli, humkini wafunguliwe. Na acha machache mikononi mwako nikiamini kwamba yakaliko mengi utakaye kwenda kusema na huyu mtu, hasa kupitia ufunguo wa neno hili ambalo nimelipeleka kwake. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, naomba kushukuru. Amina. Kwa mawasiliano zaidi inapatikana kwenye namba 0718976970. Reverend Mathayo Fabian Kisanga. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.